Dayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Hiyo imekaa siku ngapi, muda gani?
Kwenye kitalu mazao ya kupandikiza haya yote ya mboga mboga, mboga matunda.
Ya, ndio.
Mboga matunda nikiwa na maana kwamba kuna nyanya, kuna hoho, kuna biringanya, kuna nyanya chungu. Hayo yote ndio mboga matunda.
Ndio matunda.
Hizi mboga matunda zote kwenye kitalu zinakaa mwezi mmoja.
Aha.
Zinakaa mwezi mmoja. Ina maana kwamba kama hii ilikaa ilihamishiwa shambani tarehe 13, ina maana imekaa shambani kwenye kitalu mwezi mzima kabla haijaja hapa.
Tarehe 13 mwezi wa 4. Mwezi mzima wa 4 ule kabla haijaja hapa. Kwa hiyo ni miezi 4.
Miezi 4. Kwa hiyo inakuwa na miezi 4 mpaka unakuja kuvuna
Na huwezi kupanda moja kwa moja kwenye hizi mboga matunda, ukapanda moja kwa moja kwa uangalifu mbegu
mbegu. Yeah. Unaweza ukapanda moja kwa moja, isipokuwa huwa tunawashauri wakulima.
ili kuokoa muda. Ndio.
Unajua vichwa vyetu vinatofautiana uelewa.
Sawa.
Mimi naweza nikakwambia kachukue mbegu upande moja kwa moja. Mwingine ataenda atachimba shimo kama anapanda mahindi. Alafu ile mbegu ya nyanya unaijua ni ndogo, haitaota.
Inatakiwa iwe juu juu.
Hilo la kwanza.
Sawa.
Alafu la pili, panda moja kwa moja kwenye mashimo itafanya vizuri, ila sio kwa kiwango hicho. Haitofanya vizuri sana kama ulivyokuwa unatarajia.
Mimi nilikuwa nadhani kwamba kule kuhamisha kutoka huku kuja huku itachukua muda zaidi na inaweza ikapunguza ubora zaidi pia, pamoja na kwamba inatakiwa kwenye nani mbegu matunda kuzihamishia, lakini kwa nadhani kwamba ukipanda kwa uangalifu inaweza ikawa pia ikakuwa vizuri zaidi.
Yes, nakuelewa.
Ya,
Iko hivi. Kwanza upandaji wa nyanya au wa mboga matunda hizi ni wa aina moja. Kutoka mstari mmoja na mstari mwingine ni sentimita 50.
sawa. 50. Sawa.
Kutoka shina moja na shina lingine ni sentimita 60.
60, sawa.
Ina maana kwamba hata utakapokuwa umeenda kupanda mbegu moja kwa moja, kwa mfano kama ni wewe unaenda kupanda mbegu moja kwa moja, unaweka interval ya sentimita 60 60 60 60.
Ile ile kama 60 60, ya, sawa.
Unanielewa hapo?
Sawa sawa.
Alafu kingine, kila shimo itakulazimu uweke mbegu mbili au tatu.
Mbili ili ikifa moja ibaki nyingine.
Hii itakayokufa ijibaki nyingine yote.
Sawa. Sawa sawa.
Zile zitakazokuwa zimeota, kama imetokea zimeota zote tatu vizuri, utakuja kupunguzia ile miche, utaenda kupitia mule ambapo haikuota.
Imezidi. Una imekosekana. Sawa.
Hiyo kwa wewe muelewa.
Sawa sawa.
Lakini kwa wakulima wengine hatuwezi kuwashauri hivyo, kwa sababu ukimwambia kachimbe shimo upande mbegu, oh, atakuja kusema yule mtu alinishauri hata sijui alitoka wapi.
Hazikuota.
Hazikuota, kumbe amechimba shimo la kupanda mahindi.
Shimo limeingia sasa, imekuwa haiwezi kunyanyua udongo.
Haiwezi kunyanyua kuja nje. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Na nyanya zinachumwa mara ngapi?
Inategemeana na utunzaji wako.
Yeah.
Mfumo wa kwanza, kawaida nyanya unavuna kila baada ya wiki. Kwa kawaida nyanya kila baada ya wiki kwa muda wa miezi isiyopungua 3 au 4.
Sawa sawa.
Ukihudumia vizuri, ina maana kwamba kwa mfano huu ni mchumo wa kwanza tumechuma leo Jumatano.
Yeah.
Tunaiacha, utaimwagilia maji, utakuja utaipiga dawa kama inastahili, kama ina tatizo, utaiwekea mbolea. Itachipua upya kwa sababu kipindi unachuma chuma hivi, unachuma chuma hivi, unaitingisha, unaidisturb. Kwa utaiwekea vile mbolea, vile vikonyo vipi ambavyo vilikuwepo maua kama haya yaweze kuzaa upya, kukua upya. Na maana tena baada ya wiki 2 utakuta yale ambayo yalikuwa yamebakia kidogo yameshakuwa, umeyachuma tena.
Chuma tena.
Kwa hiyo kwa muda wa miezi 3 unaweza kuvuna nyanya mfululizo ikiwa unaihudumia vizuri. Lakini leo ukisema kwamba kwa sababu mimi nimeshachuma tenga zangu 50 basi nimetosheka, basi na yenyewe ndio inaishia hapo hapo.
Basi. Ukaziacha basi. Lakini ukiendelea kuhudumia kuweka mbolea na maji.
Ukiendelea kuhudumia, kuweka mbolea, maji, kuipalilia, kuiweka katika mazingira safi, basi inaenda vizuri.
Kwa hiyo hapa nyinyi mmetumia kilimo hai bila kuweka kemikali yoyote.
Hapa hatujapiga dawa ya sumu.
Sawa.
Hatujapiga. Ndio maana unaiona hii natangaza kaitangazia tangazia hivi.
Kaitangaza hii. Haina haijagundua dawa yake.
Haijapigwa dawa. Ila hatukupiga dawa pia kwa sababu tunataka kwa kuonyesha kupunguza matumizi ya sumu. Alafu kingine pia ni kwa sababu hajafika kwenye tunda.
Kufika kwenye tunda. Ina maana ingekuwa imefika kwenye tunda ili sasa hivi ingekuwa limeshaathirika. Kwa hiyo kwa kuwa hakufika kwenye tunda ndio maana pia
Ikiwa kwenye tunda inaonyesha alama gani kwamba
kitobo anatoboa kwa hiyo kwa hapa ingekuwa imeweka kidoti cheusi.
Na mmeshagundua dawa yake ya kantangaza?
Dawa kantangaza ipo ndio, ila japokuwa anasema ni ghali sana.
Ya sio ya kemikali.
Ni kemikali.
Nyinyi mnatumia kemikali. Kilimo endelevu sio mnatumia, sio kemikali.
Wale pale hawatumii kemikali.
Wale wengine nyinyi mko ni SUA hiyo hiyo.
Yote ni SUA. Yote ni SUA. Ila tunatofautisha kwamba pale wanatumia mbolea za asili bila kemikali.
Okay. Ya, sawa. Sawa sawa.
Ehe. Sasa na aha, Ndio.
Nilijua kule na huku ni sawa. Sawa sawa. Na nikitaka mbegu nitapata wapi ambayo bado haijaoteshwa?
Mbegu hii inapatikana maduka.